Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa matukio yale mawili makubwa tujalia kwamba yameenda salama. Tukio la kwanza la mkutano mkuu, lakini tukio la pili ni la uchaguzi. Tunashukuru kwamba yameenda salama. Na baada ya uchaguzi kinachofuata ni matokeo. Yafuatayo ni matokeo ya uchaguzi wetu wa leo wa kamati tendaji wilaya ya Mjini
Maana refa tunaona sisi kamati kwamba refa huyu anaharibu, lakini tunamsikia kwamba sasa huyu kaharibu, kapewa adhabu fulani, hamna.
ambayo inaanzia tarehe ya leo.
Kwa hiyo inakuwa sisi tunatumia alama, halafu baadaye hatuoni thamani kwamba inatusaidia.
Kama ilivyo kawaida kwamba tulikuwa tuna nafasi mbalimbali zilizogombewa.
Nadhani tuone kwamba tunaweza kufanya kuna
Kulikuwa kuna nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, katibu msaidizi, mshika fedha, mshika fedha msaidizi, wajumbe watatu wa kamati tendaji na wajumbe wawili wanaowakilisha vilabu. Tumefanya uchaguzi na matokeo yako kama ifuatavyo. Tukianza na nafasi ya wajumbe wanaowakilisha vilabu. Waliogombea kwa nafasi hiyo ni wagombea wanne: ndugu Yahaya Juma Suleiman, ndugu Adam Ali Simai, ndugu Salum Faki Hassan na ndugu Suleiman Rajab Mohamed. Matokeo yako kama ifuatavyo. Waliopiga kura, jumla wapiga kura wote walikuwa ni 114 sawa na asilimia 100. Ndugu Yahya Juma Suleiman amepata kura 7 sawa na asilimia 6.14. Ndugu Adam Ali Simai amepata kura 32 sawa na asilimia 28.07. Ndugu Salum Faki Hassan amepata kura 45 sawa na asilimia 39.47. Na ndugu Suleiman Rajab Mohamed amepata kura 72 sawa na asilimia 63.14.
Timu zote mechi 5 zote mechi 5 zote zilizocheza ni magumu mechi zingine, na kuna timu mechi zote haijaja, lakini mwakani utakuja kuiona tatizo tuendelee.
Kura zilizoharibika ni 22 sawa na asilimia 19.29. Ninapozungumzia asilimia ninakusudia tunamchukua mmoja mmoja kwenye asilimia ya kura zote.
Haya, kama tunataka kuinua mpira tunafanya vipi?
Kwa unaweza ukajumlisha ukasema mbona zimezidi asilimia.
Sheria, kanuni, kuja kuona kelele kwenye mpira katika timu sasa, ile itakuwa halipo.
Tumemchukua mmoja mmoja kwenye asilimia ya kura zote. Ingekuwa katika kura watu 114 sawa na asilimia ngapi amepata?
Kama kanuni haina, haibaki,
Kwa hiyo asilimia isomeke kama hivi.
ondoa timu kujiona haina tamaa basi kwenye mechi.
Kupitia matokeo haya, wajumbe wa vilabu wanaotakiwa kwenda kwenye kamati tendaji ni wawili.
Mechi tatu moja hizo kwa unaweza mechi moja mechi mbili unazipitia alama, lakini una mechi tatu zote uwanjani, kama tamaa, lakini moja mbili
Sawa? Hivyo tunamtangaza rasmi ndugu Salum Faki Hassan na ndugu Suleiman Rajab Mohamed kuwa ni wateule waliochaguliwa kwenda kwenye kamati tendaji.
Tunaamini ambao sawa leo tulichagua kwa alama zote za kawaida. Twende ndo starehe, ndo starehe hiyo kwenye starehe nyingine. Kwa hiyo tusiangalie kwamba tutumia alama mechi tatu sina tamaa upate zote
Nafasi ya pili ni nafasi ya wajumbe watatu wa kamati tendaji.
Naomba kamati muwafundishe hawa wapate mafunzo kwisha.
Nafasi hii iligombewa na ndugu Ali Khamis Omar, ndugu Omar Mohamed Omar, ndugu Ramadhan Nasor Mohamed na ndugu Haidar Awesu Haji. Ndugu Haidar Awesu Haji amepata jumla ya wapiga kura walikuwa 114 sawa na asilimia 100. Ndugu Haidar Awesu Haji amepata kura 62 sawa na asilimia 54.38. Ndugu Ali Khamis Omar amepata kura 66 sawa na asilimia 57.87. Ndugu Ramadhan Nasor Mohamed amepata kura 67 sawa na asilimia 58.77. Na ndugu Omar Mohamed Omar amepata kura 78 sawa na asilimia 68.42. Kura moja imeharibika sawa na asilimia 0.8. Hivyo katika kama wajumbe hawa wanatakiwa wawe watatu. Hivyo kamati inawatangaza wafuatao kuwa ni wateule waliochaguliwa kwa nafasi ya kamati tendaji: ndugu Ramadhan Nasor Mohamed, ndugu Ali Khamis Omar na ndugu Omar Mohamed Omar.
Nafasi ya msaidizi mshika fedha. Nafasi hii iligombewa na mgombea mmoja tu, ndugu Musa Ali Sheha. Wajumbe waliopiga kura ni 114 sawa na asilimia 100. Ndugu Musa Ali Sheha amepata kura 109 sawa na asilimia 95.61. Kura zilizoharibika ni 5 sawa na asilimia 4.3. Hivyo kamati ya uchaguzi inamtangaza rasmi ndugu Musa Ali Sheha kuwa ni mteule aliyechaguliwa kwa nafasi ya mshika fedha. Nafasi ya msaidizi mshika fedha. Nafasi inayofuata ni mshika fedha. Nafasi ya mshika fedha imegombewa na mgombea mmoja ndugu Ali Abdalla Hassan. Waliopiga kura ni wapiga kura wote walikuwa 114 sawa na asilimia 100. Kura alizozipata ni 114 sawa na asilimia 100. Hivyo tunamtangaza rasmi kwamba ni mteule aliyechaguliwa kwa nafasi hiyo ya mshika fedha. Nafasi ya naibu katibu mkuu.
Tunaona si kamati,
Nafasi hii iligombewa na mgombea mmoja ndugu Mudathir Maulid Hamad.
katoa adhabu fulani,
Wapiga kura walikuwa 114 sawa na asilimia 100.
halafu baadaye
Kura alizozipata ni 109 sawa na asilimia 95.61.
kwamba tunaweza
Kura zilizoharibika ni 5 sawa na asilimia 4.3. Hivyo tunamtangaza rasmi kwamba ndugu Mudathir Maulid Hamad ni mteule aliyechaguliwa kwa nafasi ya naibu katibu mkuu. Nafasi ya katibu mkuu, wagombea walikuwa wawili, ndugu Yusuf Khamis Khalfan na ndugu Mohamed Rashid Hilal. Kura zilizopigwa ni 114 sawa na asilimia 100. Ndugu Yusuf Khamis Khalfan amepata kura 22 sawa na asilimia 19.29, na ndugu Mohamed Rashid Hilal amepata kura 92 sawa na asilimia 80.70. Hakuna kura iliyoharibika. Hivyo kamati inamtangaza rasmi ndugu Mohamed Rashid Hilal kuwa ni mteule aliyechaguliwa kwa nafasi ya ukatibu. Nafasi ya makamu mwenyekiti. Nafasi hii iligombewa na wagombea wawili, ndugu Mwajuma Juma Kombo na ndugu Haji Majidi Haji. Kura zilizopigwa ni 114 sawa na asilimia 100. Ndugu Mwajuma Juma Kombo amepata kura 36 sawa na asilimia 31.57. Ndugu Haji Majidi Haji amepata kura 78 sawa na asilimia 68.42. Hakuna kura iliyoharibika. Hivyo kamati inamtangaza rasmi ndugu Haji Majidi Haji kuwa ni mteule aliyechaguliwa kwa nafasi ya makamu mwenyekiti. Nafasi ya mwenyekiti. Nafasi hii nayo iligombewa na wagombea watatu, ndugu Idi Juma Ali, ndugu Hemed Ramadhan Salum na ndugu Makame Ali Ali. Wapiga kura walikuwa 114 sawa na asilimia 100. Ndugu Makame Ali Ali amepata kura 0 sawa na asilimia 0. Ndugu Hemed Ramadhan Salum amepata kura 5 sawa na asilimia 4.38. Ndugu Idi Juma Ali amepata kura 107 sawa na asilimia 93.85 na kura mbili zimeharibika sawa na asilimia 1.75. Hivyo kamati inamtangaza rasmi kwamba ndugu Idi Juma Ali kwamba ni mteule aliyechaguliwa kwa nafasi ya mwenyekiti.
kushika mwenyekiti mwenye silaha ni mwakani mchaguliwa, lakini ya pili mkopo jaja, lakini mwakani utakuja kuiona katika ligi. Hatuko serious tuwe serious tayari, tuwe serious jamani.
Mimi kama katibu kwa nafasi yangu napenda kukushukuruni nyote, nikianzia na kamati ya uchaguzi huku juu,
Kama tunataka kuinua mpira basi ni lazima tuwe serious. Sheria, kanuni kama zitumiki, kama za kuona sheria kwenye dunia ya kikatiba, naam, imepangwa vipi?
kamati tendaji ya mkoa mjini Magharibi WERFA, lakini tunaipongeza kamati tendaji iliyomaliza muda wake.
Kama kanuni zitumiki, basi tuwe mitatu.
Tunawapongeza wajumbe wa mkutano mkuu, Lakini naipongeza mimi binafsi kamati tendaji ijayo.